Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waandaaji wa tuzo za BET 2021 wametangaza orodha ya wasanii ambao watawania katika vipengele tofauti tofauti kwenye tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kutolewa mnamo Juni 27 huko nchini Marekani. By the way, katika tuzo hizi bana, good news kutoka Tanzania ni kwamba Diamond Platnumz ndiye amekuwa msanii pekee ambaye anatuwakilisha Tanzania, lakini kwa East Africa kwa ujumla. Na Diamond Platnumz ametajwa kwenye kipengele cha Best International Act akiwa anachuana na wasanii mbalimbali akiwemo Burna Boy, lakini pia WIZKID na wengineo wengi sana. Lakini pia kupitia tuzo za BET ni kwamba Megan Stallion huyu pamoja na DaBaby ndio ambao wameongoza kwenye vipengele tofauti tofauti, yani wametajwa zaidi kwenye vipengele vingi kwa sababu kwa upande wao kila mtu ametajwa kwenye vipengele 7. So unaweza kaona kwamba ni vipengele vingi sana ambavyo hawa jamaa wameingia hapa ndani na kuwa nominated kwenye tuzo hizi. By the way, as I told you kwamba tuzo hizi zitatolewa mnamo Juni 27, itakuwa ni Jumapili by the way, huko nchini Marekani. Na by the way itakuwa ni njia ya visual, yani watu wataangalia tuzo hizi kwa njia ya mtandao kutokana na janga la corona ambalo limekuwa likitikisa dunia kwa ujumla. Na kwa upande wa Diamond Platnumz kupitia kipengele hiko ambacho sisi ndo kinatuhusu zaidi, ni kwamba Diamond Platnumz atachuana na wasanii hawa hapa tofauti tofauti. Nikianza na namba 1 anaitwa Aya Nakamura, lakini pia atakuwepo na Burna Boy, atakuwepo Emicida, lakini pia Headie One, WIZKID, Young Tan, Baxi, Young So Famusic, hao ndio watu ambao Diamond Platnumz atachuana nao kwenye kipengele cha Best International Act. So hii ni good news sana kwa upande wa muziki, kwa sababu mtu wa mwisho kuchukua tuzo ya BET kwa upande wa Tanzania na ilikuwa ni mara ya kwanza kuchukua alikuwa ni Rayvanny, ambaye yeye alichukua ni ilikuwa ni Viewers Choice, kitu kama hicho, mnamo miaka kama miwili mitatu imepita hivi toka Rayvanny achukue tuzo hizo. Sasa hivi Diamond Platnumz ametajwa kwa mara ya kwanza kwenye tuzo hizi, na kiuhalisia kipengele ambacho Diamond Platnumz ametajwa ni kipengele kikubwa sana, Best International Act. Tunamuona Burna Boy pale, tunamuona WIZKID pale. Hawa ni wasanii ambao naweza nikasema wanaweza kumsumbua Diamond Platnumz kwenye kipengele hiki, lakini hawa wengine hawa naamini kabisa tuzo hii bado tuna nafasi ya kuchukua hii tuzo, japokuwa ipo katika tupo na wasanii ambao kiuhalisia kabisa wanafanya vizuri, lakini hata sisi msanii wetu Diamond Platnumz anafanya vizuri na ndio maana ametajwa kwenye kipengele hiki. So kikubwa zaidi ni kupiga kura, lakini pia tusubiri maamuzi pia ya BET, wao wataamua nini na nani ambaye watampa tuzo hii ya Best International Act. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia nikujuze tu kwamba usiache kumpongeza hapa Diamond Platnumz bwana kwa kile ambacho amekifanya. Juhudi zake kwenye muziki zinaonekana na wala hazipingiki, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapambania sana muziki wetu mpaka umefika hapa ulipo leo hii, na tumezaa mastaa kibao kupitia njia ambazo yeye amezionyesha, au sio? Instagram, Facebook na Twitter tucheki, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.